Mtazamaji hujambo popote ulipo, alasiri njema na kukaribisha kwenye taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Lofty Matambo, niazime macho na masikio angaa kwa dakika 30 tukupashe yote yaliyojiri humu nchini na vilevile katika ngazi za kimataifa. Tuanze na Bumula ambapo mazishi ama shughuli ya kumsafirisha mwenda zake Jacob Juma inaendelea kwa sasa nyumbani kwake huko Bumula, kaunti ya Bungoma. Viongozi kutoka mrengo wa upinzani wakiongozwa na kinara wa CORD Raila Odinga ni miongoni mwa wale waliojumuika na jamaa na marafiki katika kumsafirisha Jacob Juma muda mfupi uliopita katika shule ya msingi ya Mungore kabla ya maiti yake kupelekwa kuzikwa nyumbani kwake. Wakuu wa CORD wakiongozwa na Raila Odinga, Moses Wetangula na Kalonzo Musyoka wameitaka serikali kuwakamata waliohusika na mauaji yake Juma. Naam, hebu sasa tujiunge na mwanahabari wetu Robert Wanyonyi kutoka maeneo ya Bungoma ambaye atatupasha hasa kinachoendelea kwa sasa katika shughuli hii ya kumsitiri Jacob Juma. Wanyonyi, wapo unatupata, tuelezee ni nini haswa kinachoendelea katika mazishi yake Juma.
Asante sana Lofty, ukiwa studio. Bila shaka mazishi ndiposa yanaendelea kwa sasa, ambapo hotuba ndiposa zimekamilika, ambapo viongozi mbalimbali ambao wameongea hapa wameitisha uchunguzi kupata kuendelea kwa haraka kidogo kuliko vile wanavyoendelezwa kwa sasa, huku Raila Odinga akisema kwamba iwapo polisi wa taifa hili wataonyesha utepetevu wote kutopata wale ambao walihusika na mauaji hayo, basi wapate kusalimu amri na waalike wenzao wa kutoka nchi za kigeni wafanye kazi hiyo. Ni ujumbe ambao vile vile umechukuliwa naye Kalonzo Musyoka na seneta wa Kakamega Boni Khalwale, huku pia wakiungwa mkono na gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka ambaye anaaminika kuunga mkono upande wa serikali wa Jubilee. Lakini labda la kushangaza zaidi ni kuhusu Wakenya wengi walikuwa wametarajia kwamba huenda seneta wa Bungoma Moses Wetangula labda akataja wale ambao walihusika na mauaji hayo ya mfanyabiashara mwenda zake Jacob Juma, lakini wakati amehutubu amechukua muda mchache sana na akamwamsha seneta wa Kakamega Boni Khalwale kusoma zile jumbe katika mtandao wa Twitter peke yake na hakuendelea zaidi ya hapo.
Naam.
Sasa ni swala ambalo limewacha wengi wakiwa na maswali wakijiuliza, je, alikuwa anaazimia kufanya hivyo ama labda amezuia kutaja yale majina kwa siku ingine? Lofty.
Naam, Robert, kabla kukuachilia, labda tunafahamu kwamba tangu Alhamisi alipopigwa risasi Jacob Juma wiki jana, kumekuwa na tetesi kwamba serikali haijachukua hatua yote ya kupeleka hata maafisa wa ujasusi wa usalama kwenda kumhoji labda mke wake pale nyumbani Karen na kufanya uchunguzi wowote. Je, hili limezungumziwa na labda kuna kiongozi yoyote kutoka serikalini ambaye amehudhuria mazishi haya?
Kuanza na swali la pili ni kwamba labda gavana wa Bungoma Lusaka ndiye ambaye amefika na ujumbe kutoka kwa upande wa serikali akisema kwamba wanasikitika sana kwa kumpoteza mwenda zake Jacob Juma ambaye alimtaja kwamba mfanyabiashara mahiri sana na pia ambaye amesaidia vijana wengi kupata ajira kutokana na kazi zake. Lakini huo ilifikia pale, manake hakuna kiongozi mwingine wa juu kutoka upande wa serikali ambaye amewasili hapa. Lakini swala la kwanza ambalo umeuliza kuhusu kutofikiwa kwa mjane ni kwamba limeibuliwa na Raila Odinga ambaye amesema kwamba anashuku sana uchunguzi ambao unasemekana kuendelezwa, manake uchunguzi hauwezi endelezwa kabla hawajafikia mjane na pia familia ya marehemu wapate kujua labda ni kipi kilichojiri na vile wanavyoendelea na uchunguzi huo.
Naam.
Ndiposa wakasema kwamba itakuwa vyema iwapo watawaalika wenzao wa FBI na hata wale wachunguzi kama CIA wapate kufika hapa kusaidiana nao ili waendeshe uchunguzi huu aste aste. Lofty.
Shukran sana mwenzetu Robert Wanyonyi kutoka Bungoma katika makazi yake marehemu Jacob Juma ambako Mazishi yake yanaendelea kwa sasa. Na tusonge mbele ambapo viongozi kutoka kaunti ya Kajiado wametoa wito kwa waziri wa usalama na mambo ya ndani Joseph Nkaissery kwamba asisite kupambana na viongozi wa upinzani wanaotaka ama wanaofanya kila lao kuweza kuibandua tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Mbunge wa Kajiado Mashariki Peris Tobiko alimwambia Nkaissery kwamba asiache ama amwagize waziri wa usalama ama waagize maafisa wa usalama waweze kukaza kamba hata zaidi ili kupambana na vinara wa CORD na wafuasi wao. Aliyekuwa waziri wa usalama wa kitambo Joseph Ole Lenku, ambaye hivi majuzi alitangaza kumezea mate kiti cha ugavana huko Kajiado, alimuomba Nkaissery ailinde IEBC.
Walete swala bungeni ndio tuweze kumalizana nayo pale na tuambie wananchi wa Kenya ile njia tutafuata, njia ya amani. Wakiendelea na hii yao, mimi nitasema Mheshimiwa Nkaissery ashikilie usukani vizuri na hakikishe Kenya imebaki amani, na kama ni lazima watu wapewe waendelee kukula tear gas, tear gas iongezwe.
Kwa viongozi kukaa kama hakuna sheria inaongoza. Watu wa IEBC wako ofisi kwa njia ya sheria, na kama inapaswa watolewe, watolewe kwa njia ya kisheria. Viongozi kwenda kuambatana, kulumbana na polisi na kufanya furugu haistahili, kwa sababu kama taifa tuko na sheria na kama wananchi lazima tufanye njia yetu kisheria. Upinzani wetu ambaye wanategemea kwamba watakuwa siku moja serikali, hiyo sio njia.
Na tukisalia katika masuala hayo ya IEBC na siasa, mjadala kuhusu kuvunjiliwa au la kwa tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC uliendelea huko Bondo, huku wabunge wakitofautiana kimisimamo. Mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu fedha za ustawi wa maeneo bunge Moses Lessonet amesisitiza kuwa ni makosa kwa walengwa ama kwa makamishna binafsi kulengwa wa IEBC. Akizungumza katika marekebisho ya taasisi, alisema kwamba hata hivyo, mbunge wa Bondo Gideon Ochanda amesisitiza kuwa IEBC inatakiwa kuvunjiliwa mbali.
The neutrality of IEBC, I think, has been said and said all over again. The best that we can do, and this is understood and said by both sides of the coalitions, that IEBC is not an independent arbiter. It's not an independent arbiter. And the Constitution is very clear that this is supposed to be an independent arbiter. When it is not independent, that is a clear indication that that commission should not be there. It's very simple and very clear. You don't need to go anywhere else. You don't need to do like change the constitution or whatever. When they have refused to be independent arbiters, they need to cease to be commissioners there and then.
Maneno ya IEBC tumesikizana ya kwamba tuongee hiyo maneno katika bungeni jameni, na tayari tumeipeleka kwa ile kamiti ya Justice and Legal Affairs, na tungewaomba kila mtu mwenye uko na maneno na IEBC, yenye uko na shida yote na IEBC, jameni, utuletee kwa hiyo kamati ya Justice and Legal Affairs, na pia tutaomba hiyo kamati waharakishe hiyo kazi, wasikilize kila mtu ili bunge iamue. Tukiona na jameni, tukiona ya IEBC iko na shida, hakuna mtu atakubali ashikilie, kwa sababu tunataka fanya uchaguzi ya mwaka ujao 2017 ambaye kila mtu ataamini matokeo jameni.
Naam, sasa tuachane na masuala ya siasa, tuelekee kaunti ya Migori ambako mtu mmoja anaripotiwa kufariki kufuatia mzozo wa kikabila kati ya jamii ya Wamasai na ile ya Wakuria. Jamii hizo zinaishi katika mipaka ya kaunti za Narok na Migori. Vita vinaripotiwa kuzuka mnamo Alhamisi iliyopita, sababu kuu ikitajwa kuwa wizi wa mifugo na kung'ang'ania maeneo ya malisho ya mifugo. Jamii nyingi zimefurushwa makwao hadi sasa, huku mwakilishi wa kike wa kaunti ya Migori Denita Gati akiwaomba wavyele kutoka maeneo ya Zozana wajitokeze na kufanya mazungumzo ya kuleta amani.
Na amang'ana gayo ntahana yetu omusacha turiga tora rekebisha.
Things that we both have to sacrifice. And one of it is the issue of guns. If the other side of Masai have guns and the other side do not have guns, then it becomes a problem. So when we are talking about security and insecurity, we need to ensure that both the Masais and the Kurias are giving up their firearms altogether, so that one community is not at an added advantage to have guns and another one does not have. So I really want, even as we talk, the governor of Narok, I think the governor of Narok should also very, very, very seriously also address the issue of guns in Masai land versus the guns that are in Kuria land or in Migori, so that when we meet halfway, then it becomes easier for people to bargain and coexist. My people are saying we have been told to surrender our guns. For those who have guns, I don't know whether my people have guns, but for those who have guns, if they're told to surrender from the community around here, then the other side of the community also have to surrender their guns, so that we are not having people who are using the guns to their own advantage and others are not equipped or definitely are not safe. My people are not safe because if you look at, like today, I understand there's a person who has just died this afternoon. It is not fair and it is not safe. Every life is sacred.
Shehena ya mbolea iliyoibwa kutoka ghala la shirika la nafaka nchini imepatikana kwenye mtaa wa Koingwa mjini Thika. Mbolea hiyo inayokadiriwa kuwa ya thamani ya shilingi milioni 10 ilikuwa tayari imeondolewa kutoka kwenye magunia ya serikali na kupakiwa kwenye mifuko tofauti. Hata hivyo, maafisa wa upelelezi na polisi wa kupambana na shughuli za wizi walishindwa kumshika mshukiwa, huku watu 8 wakikamatwa ama kutiwa mbaroni ili kusaidia katika shughuli ya uchunguzi.
It is a hideous operation. It's a hideous crime. When the government subsidizes fertilizer and then somebody has the audacity to divert that fertilizer.
Tumewanasa watu 8 ambao wako korokoroni, wanaendelea kufanyiwa mahojiano na kuandikisha statement. Tuna imani ya kwamba ikifikia Jumatatu kuna watu watafikishwa kule kotini.
Polisi eneo la Kenol, kaunti ya Murang'a, wamekivamia kiwanda kimoja cha kutengenezea pombe kinyume cha sheria na kunasa shehena za zaidi ya chupa 10,000 za pombe haramu. Aidha, mtambo wa kutengenezea pombe hiyo pia ulinaswa. Watu kadhaa pia wametiwa mbaroni, huku polisi wakikishuku kiwanda hicho kwamba mbali na kutengeneza pombe haramu huwa pia kinatengeneza maji gushi ambayo wateja bila kujua huwa wanajinunulia. Mark Namaswa anaarifu kwa kina.
Walipopata taarifa za ustawi wa aina fulani wa kiviwanda kijijini Githurai, maeneo ya Kenol Murang'a, polisi walidadisi zaidi na kufika kwa boma hili.
And this morning, we were certain that something illegal is taking place here.
Hapa wakawafumania wafanyakazi waliokataa kufungua lango. Ndani wakapata zaidi ya chupa 10,000 za pombe haramu, lakini mitambo ikaashiria kiwanda hiki kina uwezo mkubwa zaidi.
We have found a large consignment of empty plastic bottles that are used in the production of mineral water.
Mmiliki hakupatikana wakati wa msako, lakini wafanyakazi 16 wamezuiliwa na polisi mjini Thika, huku sampuli za tembo zikipelekwa kwenye maabara ya serikali kwa uchunguzi zaidi. Mark Namaswa, KTN News.
Naam, katika taarifa ya kutia moyo sasa, Isaac Kinyari siku hizi anasemekana kuwa kielelezo chema katika jamii. Ukimwona hutadhani kwamba alikuwa nguvuni ama alikuwa kizuizini kwa muda mrefu. Alikuwa amehukumiwa kifo ama kunyongwa kwa kosa la wizi wa mabavu mwaka 2008. Mwanahabari wetu Victor Ogale alikutana naye siku aliyokuwa amemaliza kifungo chake, na hii hapa taarifa yake.
Ni waumini wa kanisa la Victorious Gospel International mtaani Lakeview hapa mjini Nakuru.
Tulipomuita Bwana katika maisha yetu, nakumbuka katika block C, block cell number 13, tukanenea mlango, tukaambia Bwana imetosha.
Hii ikiwa si ibada ya kawaida ila ya kumkaribisha mmoja wao ambaye hawajamuona kwa zaidi ya miaka 7, Isaac Kinyari. Ibada yenyewe inaanza kwa washirika kumkaribisha nyumbani, kwani hali ilivyo sasa hana makazi ya kudumu. Hapa tunamuona akikumbatiana na rafiki zake ambao walikuja kujionea mwenzao ambaye kwa sasa anaitwa Kasisi Isaac Kinyari baada ya kuhitimu katika somo la theolojia na masuala ya dini. Amejipatia stashahada baada ya mafunzo gereza la Nakuru.
Mambo yalikuwa mazito, lakini Yesu, wacha itwe Yesu. Kwa hiyo death inakuwa na word EPD. So we forget, I testify. Tukajiita tukasema hiyo EPD tukaipea jina, tukua condemn, tukasema it prepare to die. Tukawa tunakuwa tunajua kwamba we are going to die. Lakini katika maandiko yanasema sitakufa bali nitaishi niasimulie matendo ya Bwana.
Mnamo mwaka wa 2008 akiwa mhudumu wa matatu katika mtaa wa Langalanga mjini Nakuru, alizozana na abiria wake wenye asili ya Sudan Kusini. Kilichofuata ni maafisa wa usalama kumtia mbaroni kutoka kituo cha Bondeni kwa kosa la wizi wa mabavu Februari tarehe 28, ambalo hukumu yake ni kifo kwa kunyongwa. Akiwa gereza la Naivasha, jamaa zake walikata rufaa mwaka wa 2011 ambapo jaji Anyara Emukule alimpunguzia hukumu hadi miaka 9 na akapata uhamisho hadi gereza la Nakuru alikoanza kusomea mambo ya dini na kuhitimu na diploma katika theoloji.
Alikuwa anaweza kuachiliwa wapeleke wafungwa wengine hospitali, kuwashughulikia ndani ya jela wagonjwa, kuwapea wale ambao wanatakikana kuona watu yao, na akaaminika kiwango ya kwamba hakuhitaji askari kumfuata.
Pia mimi niliwasamehe that day I got saved. Niliwalilizwa kwa moyo wangu nikawaachilia kitambo. Hata nimekutana na mmoja, just we are friend, amenisalimia hata sina anything. Na mmoja hata aliyepea Mombasa bado Kisanga, akaepa Mombasa, kuepa naye huko akashikwa na defilement, akawekwa Shimo la Tewa, tena akatoka. Alipotoka akaiba, akauawa.
Lakini nashukuru Mungu, kijana wetu ametoka akiwa na nguvu na akiwa ameokoka, na ninajua ataanza upya kwa sababu this one is a new beginning. Hapo awali kabla hajashikwa hakuwa na Yesu, sasa ametoka katika ulimwengu huu akiwa na Yesu.
Ndio mimi nimerudi na nilikuwa kiumbe kipya. You are there. You are there. Kuja mbele tuombe na.
Kwa sasa Isaac ambaye yumo mbioni kuanza maisha upya, ananuia kuwakomboa wenzake mitaani kutoka minyororo ya uhalifu pamoja na kuzuru magereza kadha wa kadha kuwahubiria wafungwa. Victor Ogale, KTN News, County ya Nakuru.
Mui huwa mwema. Katika makala ya Mirindimo, mtazamaji, leo tunafichua utundu wa Rais Uhuru Kenyatta na mwenye kutoboa siri hiyo si mwingine bali ni Jimmy Kibaki. Halafu pia tutazame mikimbio ya CORD wakijaribu kuondoa afisini maafisa wa IEBC. Mwanahabari wetu Paul Nabiswa anatupa marudio ya uhondo wa Mirindimo. Tazama.
Pigwa ile grupu iko tayari.
Kelele dhidi ya IEBC zilikuwa nyingi tu, wengine wakitaka tume ife kabisa, wengine wakacheza densi za kiajabu na wenzao wakaendelea kurindima kwa vituko. Muhimu sana ni kuwa polisi walipata kazi ya ziada. Hao walikuwa wakitekeleza tu amri ya baba aliyejaa Nairobi na Kalonzo na Wetangula kumtaka Isaka sana wakuu wenzake kuiona Anniversary Towers kwa paa. Lakini awali ya yote baba akaongoza wimbo. Hata hivyo kikao hicho hakikudumu, kwani polisi walifanya kazi yao, uheshimiwa ukawatoka wakubwa.
Akasukumana na wenzake kuingia katika gari dogo, na Nyong'o akatumia silaha yake na kuwasaidia wenzake wakati mgumu wa gesi ya machozi. Baada ya mikimbio hiyo, tutulie na Jimmy Kibaki atupe habari zake na utundu wa kale wa Rais Uhuru Kenyatta.
One day I went and I told her, "Mom, do you know that every Friday I'm being caned at St. Mary's? And in fact, there's one particular Irish priest who's very enthusiastic, and I think His Excellency the President knows the priest I'm talking about because I'm told he was quite familiar with also with his cane.
Akazidi kupasua mbarika, Uhuru akaridhia.
Every Friday I used to wear two pairs of shorts to school.
Na Jimmy hapa ametoboa siri zangu, sasa sijui nitajificha wapi, kwa sababu hizo sasa angewacha kidogo, lakini zimetoboka.
Uhuru akatoboa siri zaidi.
Sisi wanaume, mambo ya kuwa sisi ndio tunanyeta, ndio tunajua ni nini inaendelea, tuambiane ukweli. Kuna mama nyuma yako ambaye anakushikilia pia na anastahili heshima.
Hali kadhalika kukawa na maoni mbalimbali kuhusu vyama.
Wananchi wanasirai, alafu naeleza sisi tuvumilie kama jamii ya Kalenjin kwa sababu tunaona 2022. Wewe enda peke yako hiyo safari, sisi tunataka yetu saa hii.
Tuko kwa Jubilee Coalition, si Jubilee Party. Jubilee Party ni just another problem.
Afadhali Kalonzo awe sweeper. Mbethukesi hii. Mtu ana sweep kwa serikali yenye heshima kama ya CORD kuliko kuwa prince kwa serikali ya Jubilee.
Hata hivyo, mabadiliko ndicho kitu tu kisichobadilika, na anafahamu hilo mbunge Oscar Sudi.
Nataka niwaambie ndugu zangu wa Jubilee, bado tuko na mwaka moja, wajipange. Wasipojipanga tunawapatia leo yellow card. Next year wakicheza tutawapatia red card.
Nataka niwaambie kuripoti kamili, sisi tuko Jubilee, hatutoki Jubilee.
Lakini CORD wanaposumbua IEBC, wabunge wa kike wanasema hawatavumilia.
Hata Monday wakikuja tutafukuza, hata warudi Tuesday tutafukuza.
Na wakati wanahangaika kwenda kusema maandamano iwafanye Nairobi, wasileta hapa. Hapa iko wenyewe. Na Chebecha amesema Nairobi amesimamia. Mimi nikiwa human rep ya Samburu nimesimamia hapa.
I, Kizza Besigye Chifefe.
Na nchini Uganda, Kizza Besigye alijiapisha kwa muda kuwa rais, lakini utawala wake ukazimwa kabla hajaanza kutambaa. Haya basi, mirindimo inaishia Mombasa ambako wawakilishi wa wodi walikabiliana kwa dhati. Heshima zikawakimbia kwa muda. Paul Nabiswa, Mirindimo.
Naam, ole wako heshima zikikukimbia kwa muda. Mambo ya Paul Nabiswa hayo. Tusonge mbele. Utata wa ardhi katika kaunti ya Taita Taveta sasa unaonekana kuchukua mkondo wa kisiasa baada ya gavana wa kaunti hiyo John Mruttu kutofautiana vikali na mbunge wa Wundanyi Thomas Mwadeghu ambaye ametangaza wazi ari yake ya kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Taita Taveta. Francis Mtalaki mwanahabari wetu anamshike mshike huo.
Ndani mnazigawanya ama mzigawanya? Mnazigawanya. Watu wangapi? Chungu nzima. Za Werugha zinagawanywa, hazigawanywi? Zinagawanywa.
Wakiongea huko Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta, katika kikao cha umma kujadili masuala ya ardhi, Gavana Mruttu alirusha mshale wa kwanza kwa kumlaumu mbunge wa Wundanyi Thomas Mwadeghu kuwa amekuwa kikwazo kikuu kwa kuchochea umma kutokubali mazungumzo baina ya wanayozozania ardhi.
Maafisa wao wako tayari kuja kufanya ile kazi, lakini hawana pesa za petroli, hawana pesa za kuweza kuwapatia wale maofisa pesa za kuja kulala huku wakati wakifanya hiyo kazi. Katika bunge letu la County Assembly tulizungumza nao, tukasema ni mawili: sisi wenyewe tutafute hiyo pesa, hiyo shughuli ifanyike, ama tuiwache mpaka wakati serikali ya kitaifa itakapopata pesa.
Serikali haina mamlaka juu ya hiyo ardhi. Imekwaje za Taveta pale Njukini inagawanywa kiholela? Nani ametoa idhini hiyo shamba igawanywe? Mimi nimekuwa bunge, tumepitisha community land laws na nazielewa vizuri, na nakushukuru Mheshimiwa Lei, umesema hao ambao wanataka wadhifa wa MCAs wasome sheria. Mmoja wa shida ambazo tuko nazo hivi sasa, watu hawajui sheria na hawaelewi na sheria. Kwa hivyo ukiwa ni governor na uko na watu ambao hawajui sheria, governor utapatwa na shida, maana watakuzungusha merry go round. Na mimi sitaki kuzungushwa merry go round. Nataka nikiingia kazini nifanye nini? Kazi. Sitaki kuzungushwa merry go round.
Kwa upande wake, Mruttu amesema kuwa serikali ya kaunti imetenga shilingi milioni 2 ili msorovea kubaini ni wapi na ni akina nani watafaidi ardhi hiyo.
Watu wa Majengo Singila, hata kama zile hekari ziko sawa kama title deed zinavyosema, watu wa Majengo Singila ile sehemu watakatiwa na waweze kugawanyiwa. Sasa la kushangaza, ninasikia rafiki yangu Mheshimiwa Mwadeghu anapinga hicho kitu. Amepinga kwenye mikutano, kwenye redio pia anapinga. Sasa nashindwa kwamba anataka nini? Nashindwa kwamba anataka nini? Hilo shamba lipimwe ama hilo shamba lisipimwe?
Ni la nani hilo shamba? Ni la nani? Hatutaki kuambia watu fulani wametoa shamba. Kama lizi imeisha, ardhi inarudi kwa county government.
Mwadeghu kwa upande wake alitaka serikali ya kaunti kuweka bayana ni nani mmiliki wa kipande cha ekari 30,000 ambacho tume ya ardhi ilizuru hapo awali na wanachunguza sakata hiyo. Francis Mtalaki, KTN News.
Naam, shukran sana mtazamaji kwa kutazama taarifa za Mbiu ya KTN kwa leo alasiri ya leo, na usikose kujiunga nasi ama kujiunga nami tena mwendo wa saa 1 wakati ambapo tutakuletea matukio katika KTN leo weekend. Lakini kwa sasa nafahamu Franco Teno, twamwita mwalimu hapa, tayari mashua yake iko chonjo, sijui ni ngalawa, sijui ni mashua, sijui ni merikebu kwa ajili ya dau la elimu. Frank, umetuandalia nini leo katika dau la elimu?
Naam. Mambo kemkem bwana. Leo niko na wageni ambao watagusia masuala mengi tu kuhusu elimu ya chekechea, maanake mwalimu wa chekechea ni kama anapuuzwa. Hayo ni baadaye tu katika kipindi hiki cha Dau la Elimu.
Frank, najua kuna wakati fulani wanaosoma vitabu vya dini, Yona alikuwa anakwenda kusikostahiki, na katika ile mashua akatolewa akatupwa chini baharini ili mashua ifike endako.
Naam.
Kuna chochote leo utatupa kutoka kwenye dau?
Yapo tu wewe bwana, usibanduke kwenye televisheni yake, manake leo hii ni naye mgeni anaitwa Jonathan Wesaya, na vile vile tuko naye Ustadh Ucheng Mado ambao watakuwa wanachambua mawili matatu kuhusu mambo mengi tu yaibuka katika kipindi hiki ambako hutaki kukosa.
Kwa hivyo dau litafika salama.
Kweli kabisa.
Asante sana. Bila shaka ni Mwalimu Frank katika muda wa kama dakika 5 zijazo hivi dau litang'oa nanga. Kwa hivyo usikose kutazama dau la elimu. Mimi ni Lofty Matambo, endelea kuwa na alasiri njema, endelee kutazama vipindi vya KTN.